Pahali need to be respected. Na hiyo ni kagrupu nimesema ya pande hii. Pande hii ya milima iko wengine wakiongozwa na Ndindi Nyoro. Yeah? Going with the choppers everywhere. I want to tell Ndindi Nyoro, Kikuyus, they are not ready for a young person like you. Na ukitaka kujua, sema bunge serikali ivunjwe, usimame hiyo kiti. That's what I will say. Try and see. Hata Uhuru aliposimama mara ya kwanza, Wakikuyu walisema huyu bado ni kijana, wacha rais, wacha Mwai Kibaki atengeneze nchi kwanza, na tutampea akakuwa baadaye. We are not ready. Na mimi naona hata Ndindi Nyoro wanabeba pesa yote na mandege na wengine wanaenda huko kupeleka pesa huko. I'm asking Ndindi Nyoro, wewe umepeana pesa Murang'a ikatosha? Wewe umepeana Nyeri, umepeana Kiambu, umepeana Kirinyaga. But you just go and join the people who are inciting the country. Let me tell you, I will not accept. Nilikuwa mtu mmoja, nilikuwa frontline kutafutia Ruto kiti, kumtafutia kura. I sacrificed myself. Hata siku moja niliamka kwangu nyumbani nikashindwa, is it the police station ile nilikuwa najenga imekuja hapa, niko ndani because the askaris were everywhere, nikipigania hiyo kiti. But I'm patient enough, hata kama sijapata kazi, I'm patient. Sikukuwa napigania hii serikali mimi nifaidike ama nikuwe na pesa ya wizi kama hiyo. Nilikuwa napigania hii serikali ili wananchi wafaidike. Sasa rais ameenda Ulaya, amepewa pesa, amepewa pesa, amepewa pesa, which is very good. The president is working, lakini sisi tuko chini yake, tuache kumtatiza na kufanya engagement ya matusi na ukabila. And I want to tell people of Rift Valley, tusiingizwe kwa hiyo pesa ya wizi ifanye tuanze kukosana kama wananchi wa Kenya, ianze kutuletea incitement ya ukabila. I'm not ready for that. But I'm saying in Rift Valley, there is no incitement. It is the first time in record tulipigana sisi wenyewe, tulichaguana sisi wenyewe bila damu kumwagika kati ya Mkikuyu na Mkalenjin. No bloodshed. Central, no bloodshed. And other areas of Kenya, no bloodshed. I'm telling, I have not said things. Hii ni testing, testing. Niko na maneno. Niko na maneno. Na kama wanataka tuongee kwa media ama kwa social media, we can do it. Because I'm calling the president to stop this. Because the president is the kingpin of the country. Akiita watu wa Central waambie sitaki viti, sitaki vita, mheshimu Gachagua. It will stop. Akiitana hapa Rift Valley, leaders wale wamechaguliwa na wale wengine opinion leaders, awaambie nyinyi Murkomen na nyinyi nani mwache kusumbuana na mwache kupiga watu. I'm the president and I'm the one who is controlling the peace. He has the bearing of the peace. So kama hii watu wamefika hapo, I'm urging the president, please, for the matter of urgent, call people of Central ili usiwekelewe ni wewe. Kwa sababu sasa wakati Waiguru ana tweet mkiwa kwa ndege moja ya kupiga deputy, watu wakicalculate wanasemaje? That's what I'm asking. And again, we don't want corrupt people. Wengine wanasema wanataka hiyo viti. They are corrupt, we know. Hata wakati walikuwa kwa Ministry, National Service, all these things we know. Wakiwa magovernors, if we front people wale wako tainted na ndio wanaanza kuharibu siasa kwa nini? Tutatambua mihoteli yao na vitu yao, waseme hiyo vitu yote walitoa wapi. We want peace in this country. We want to stay well. Na tuache kujiona huyu uko position hii na huyu mwingine. Lakini I know the illiteracy ile wako naye. Yeah? That's where the problem is. Yeah? How do you think that's a mtu kama Sudi hata kutembea anatembea kama ako mgonjwa huko chini namna hii kwa style ya pesa kujaa. Sasa anatembea na style nyingine namna hii namna hii, ni kama huko chini imefura. What is this? We are ready. Tujibuane. I want you to respond on me. I'm ready to respond. I have nothing to lose. 2 years. Sina kazi na sina pahali niko, lakini I know how to survive. Sini mwaka hii sasa tumeanza siasa. I'm used. Mimi nimetoka mtu ya kuwa ndania, nimepeleka matatu, nimepeleka tinga. I would survive for anywhere. I will be. Lakini I want to be frontline to make peace. Hakikisho yangu na rais ama mpango yangu ilikuwa amalize mwaka yake 10. Lakini I've started very early. Vita ambayo haina sababu. Eh? And this thing Dialogue itawezekana watu wakikaa chini. Uchumi ni mbaya. Hiyo sasa tumeingiza wizi ya pesa, billionaires within 1.5 year. Tumeanza sasa kuingiza watu vita kwa vita wenyewe. Hizi mandege hata leo sijui ziko wapi leo. We are disturbed Friday and Saturdays na Sunday mandege. Watoto hawezi kulala. Hata niona mwingine Nairobi, unatoka Nairobi unaenda Thika ndege. Sure. Sababu 600,000 kutoka Nairobi kwenda Thika. Na mkifika huko mnapiga watu risasi, mnaua, mnapanda ndege mnaenda. Kenyans know who is Ngunjiri or who is so and so. Na kwa sababu watu wote walitoka pahali wamechaguliwa, jirani wanajua umebadilika kwa njia gani. Tukirudi twende ati mikutano tunasema we don't want corruption, we don't want this. Watu wanacheka wanasema huyu tulimjua kutoka akiwa pahali fulani mpaka pahali fulani yuko. We want peace. Deputy President is in Eldoret today and tomorrow. Na mnasikia kuna wakora, na I'm telling you this, Kindiki asikie. Kuna wakora wamepanga huko, na nitakwambia nani wamewapanga. Wanajaribu kuanza inciting people. If the president is not there, the deputy president is in charge. Na anaenda wa kuapishwa kwa mkubwa ya Catholic wa region hiyo akiwakilisha president. But we shall play the card we want. The ball we want to use. Tuko tayari kucheza hiyo mchezo. Hakuna shida ingine. We are very much ready. Kwa hivyo watu waache hiyo menye menye. Watu wengine kama Kuria. Mimi naomba nyinyi wote muombee Kuria. Kuria is confused. Nilimwona kwa Citizen, I felt mercy. He cannot express himself. Anasema hii, mara anasema hii, mara anasema hii, mara. And I like Kuria. He came here when you have problem. Lakini Kuria tuliza ball. Uongozi wa Central hautafutagi namna hiyo, and you are my brother and you are young. Let's respect the people who are in the city. Kwa sababu na nyinyi wale watakuja kupata hiyo viti, you will be respected. Kwa hivyo mambo ya kusameheana, nimerudia na nimesema, Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehea kule tunakaa nao. That is the issue. Lakini pesa ikiingia inafanya watu wakuwa walevi. They don't understand. Sasa naona wameincite vijana huko wanaanza kwa matweet kusema mambo fulani nini na nini. Kenyans, we are ready. Kenyans, mko na macho. You decide. You know the people you elected. You know why. You want the other people you want to elect maybe 2027. You know why. The ball is on your side. You voter.
Maybe just Mheshimiwa, swali moja.
Ya mwisho, labda tuliona hii vijana wako ule mwenye ulitangaza wa Molo na hii mambo ya finance inakuja kuongeza uchumi ya Wakenya. Labda kama kiongozi, kulingana na vile gharama ya maisha inaendelea, comment yako kuhusu hiyo finance?
Unasema Kimani huyu wa Moro. Huyu aliruka fence akiwa mrefu. This is the guy you talk about. Huyo. Sasa huyo, unajua hii serikali iko na shida moja. Na hakuna pahali mtalaumu president. Why? Unajua bill ya kuongeza kodi huanza treasury. Treasury. Who is the minister of treasury? Simujui? Si Mkikuyu? Eh? Si ni yeye anatengeneza, inaenda kwa cabinet, inapitishwa kwa cabinet, I'm giving you procedure. Inaenda kwa cabinet, inapitishwa, inaletewa majority. Majority ni nani? Kimani. Soma, sio ni Wakikuyu wote. Eh? Haya. Anapendekeza kwa bunge. Speaker ananengea kamati husika. Kamati husika ni hiyo kijana wenu ya Moro. Anafanya ukarabati, anafanya ukarabati, anafanya ukarabati. Ikishapita bunge, there they will use money. Because I know people are ready. Mambo ya kuongeza mkate. Hiyo ndio sasa wameshika mwananchi ule wa chini kabisa kuongeza mkate. We feed our children with the bread na maziwa na I mean na chai, black tea, kwa sababu there's no milk. That's what we feed. So ikifika huko, ikimalizwa na bunge, inapelekwa nani? Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni nani? Si Mkikuyu? Si Mkikuyu? Sasa Wakikuyu hawa wale wako na wanashiba, wale wako na interest ya tumbo zao, rais atakujia wapi? Si ni Wakikuyu? Hii ni nguruwe inajikaranga na mafuta yake.
Yake.
Lakini wale wanataka kuchaguliwa, si watakutana na mwananchi, waambiane vile wataambiana. Kimani huyo kijana anasema ati kama hata mkate inaletaga ugonjwa wa sukari. That's what I had to say. Watu waache kula mikate. Nikasikia kuhusu mambo ya gari, akasema watu waweke magari nyumbani. People don't have cars for ya kurelax. Magari ni ya kufanya kazi. Sasa hata rais kama hataki na Wakikuyu wamesukuma hiyo bill mpaka pahali wamefikisha, eh? So
Pengine tu mheshimiwa, swali moja. Kwanza unafikiria pengine deputy president anakuwa targeted wrongly, na pia just like I used to say during then, umbwa ikibweka ina mwenyewe. Unafikiria hao umbwa wenye wanabweka hawana mwenyewe?
Well, siwezi kujua kwa sababu I'm trying to get the chain which can drive me to the owners, lakini sijapata. Lakini very soon tutasema maneno fulani, kwa sababu nasemaga hata ukiona mzee Kope kwa meza amewekelewa, mzee Kope hajapanda kwa meza hata siku moja. Hii watu walikuwa wanarukaruka na mandege walikuwa wako wapi mbeleni? I'm asking you, my friend, where were they? Sisi watu wa media hapa na we have been together all this throughout. And even now you are able to go here and here because of the peace which we have. So those things tunataka kwenda pole pole. Lakini as they grow, we are going to start growing. Because we are urging the president, kalisha watu chini na sisi wote. Because he is the kingpin of this country. Because the way we are going is not good. Tunaenda kupanda sasa kwa milima. Yaani kwa milima kwa ugumu ya ile mambo tunaenda fanya nini? So we want peace. Mtu akitaka kuja kama hoteli kama hii anakuja anakula mzuri, anafurahia Nakuru, anawacha kitu kidogo, mwenye hoteli analipa kodi, eh? And that's how we want. These other things, I don't think it is maybe other question.
Sawa sawa. Sawa.